Na mzozo wa uongozi kwenye shirika la maendeleo ya wanawake unazidi kuchipuka huku madai ya mwenyekiti wa matawi mbalimbali ya chama hicho wakimtaka mwenyekiti wa taifa Rahab Mwikali kuondoka afisini ili kuruhusu uchunguzi kuhusu madai ya ufisadi na ubadhirifu wa fedha kufanywa. Kwenye kikao na wanahabari, viongozi hao wamedai kwamba Mwikali amekuwa akikiuka utaratibu na kanuni za uongozi kwenye chama hicho, hivyo kuitaka tume ya EACC kuanzisha uchunguzi rasmi mara moja. Tayari ipo hofu kwamba huenda mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA ikapiga mnada baadhi ya mali za shirika hilo kutokana na deni kubwa la kutolipa kodi.
Nyumba ya maendeleo ambayo ni asset tuliachiwa na marehemu Jane Kiano ni nyumba ya ghorofa 9, na nyumba hiyo tunapata kodi ya milioni 12 kila mwezi. For the last 4.5 years tunaulizana hiyo pesa imeenda wapi? Pesa haijafika mashinani. Juzi tumeletewa barua na KRA, tunadaiwa 28 million. We are not even doing returns. Na sisi tuna wasiwasi mwingi hiyo nyumba itafanyiwa auction na KRA ikiwa hatuwezi kulipa madeni. Tunadaiwa land rates, tunadaiwa mambo mengi sana. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha, pesa zinatumiwa kuhonga county chairs ambao wako tayari kuimba wimbo wasiouelewa.
Urging the government of Kenya through His Excellency the President and the Deputy President that we really need help in the movement for the women, because there are a lot of cries from the common woman. Nothing moves from the top to the bottom. And that was our point of departure when I was telling Rahab Mwikali, it doesn't matter how much is used in the national office. At least let the local woman, the woman who is in the grassroots, the lady who is down there called Wanjiku, the Atieno, the Anyangos, the Wafulas, Aminas, let them get